Ebwana, kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana mchezo wa Ngao ya Jamii ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo katika uwanja wa Mkwakwani Tanga. Kabla ya kuendelea mbali, kama umeweza kuyapokea matokeo ya leo na ni kama ni mshabiki wa Simba Sports Club, hebu bonyeza like katika video hii, alafu shuka eneo la comment ka comment. Je, ni mchezaji gani ambaye ameweza kukuvutia katika mchezo wa leo wa Simba Sports Club na Singida Fountain Gate? Mchezo ulikuwa ni wa kuvutia sana, hususan katika kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, lakini mchezo huu umeweza kuamuliwa kwa mikwaju ya penati ambapo tulishuhudia katika dakika zote 90 timu hizi ziliweza kutoshana nguvu ya sare ya 0-0, ambapo tumeweza kushuhudia klabu ya soka ya Simba Sports Club ikipiga penati 4 huku Singida Fountain Gate nao wakipiga penati 4. Kwa upande wa penati ya kwanza ilipigwa na Azizi Andambwile wa Singida Fountain Gate na kuweza kukosa penati hiyo mara baada alisalimu kuidaka, lakini penati ya kwanza Simba ilipigwa na Miquissone na kuweza kushinda. Lakini penati ya pili ya Singida Fountain Gate ikapigwa na Chakie kisha akaweza kuscore, lakini penati ya Simba ya pili ilipigwa Saido Ntibazonkiza akaweza kuipata, na Yusufu Kagoma alipiga penati ya tatu kwa upande wa Singida Fountain Gate na kuweza kuikosa penati hiyo, na Mzamiru Yasin Selemba akaweza kuscore penati ya tatu kwa upande wa Simba, na penati ya nne kwa upande wa Singida Fountain Gate ikaweza kupigwa na Abuya na akaweza kufunga, na Simba wakamaliza penati yao ya mwisho ya nne kwa Moses Phiri General. Kwa hiyo matokeo ya ujumla kwa ni Simba wamepata penati nne huku Singida Fountain Gate wao wakipata penati mbili katika penati nne ambazo wameweza kupiga. E bwana, nenda eneo la comment ka comment kwa mchezo ambao Simba ameucheza kuelekea katika mchezo wa fainali dhidi ya Yanga Sports Club utakaochezwa siku ya Jumapili. Je, ni klabu gani itaibuka na ushindi? Shuka eneo la comment kwa comment.